Karibu tena katika channel yetu ya Life Coach, na tunaendelea kufundishana mambo ya kubadilisha na kubadilisha mtazamo, mindset ya watazamaji na wasikilizaji wetu. Na leo tunakwenda kuangalia kwa nini watu wengi wanaoachiwa urithi, na hasa vijana wanapoachiwa urithi na wazazi, wanatumia vibaya na unaisha. Yaani utajiri hauwe sustainable. Tunaona wenzetu wazungu, utajiri unakuwa wa yule aliyekuwa hai, na baada ya hapo utajiri unaisha. Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kutokuelewa misingi ya ndoa. Kutokuelewa misingi ya ndoa, kwa maana kwamba mwanamume anapomwoa mwanamke anakuwa na tafsiri tofauti, na mwanamke anapoolewa na mwanamume anakuwa na tafsiri tofauti ndani ya ndoa. Mwanzo wanaonana sura na watafsiri ndoa kama tendo la ndoa, na kwa maana hiyo wanaanza, ila mwanamume anakuwa na concept na wenzake wanamwambia wanaume, wanawake bwana wanahitaji pesa, matunzo, pesa. Kwa maana hiyo anaanza kufukuzia pesa, akiamini akiwa na pesa mke wake atakuwa calm, atamridhisha. Lakini mwanamke anahitaji vitu viwili ambaye mwanamume sasa, wanaume huwa tunaignore kugundua. Mwanamke anahitaji attention, kusikilizwa. Kingine anachohitaji ni security, usalama wake. Na ndio maana wakati mwingine na wenyewe wana misconcept, wakimwona mwanaume mwenye six pack wanajua usalama utakuwepo, wanamchagua. Lakini kumbe ni six pack ya misuli, usalama wowote hamna. Kwa hiyo wanawake wanapenda usalama, security, na wanapenda kusikilizwa. Sasa wanapoingia ndani ya ndoa hawa watu wanagawanyika. Mwanamume anaanza yale anayoyajua, anaanza kufukuzia pesa. Mwanamke anataka attention, asikilizwe, yaani uwepo, unamsikiliza anachotaka. Na wakati wewe unatakiwa ukimbizane na pesa, na wakati mwingine mipango imegoma, unajisikia uko frustrated, unataka ukimbie, hutaki kumsikiliza. Ukionekana hutaki kumsikiliza anachosema, anaanza kupiga kelele ili umsikilize. Akipiga kelele unaona ni mgomvi. Na kwa maana hiyo unaweza sasa ukichanganyikiwa, unatafuta tena nyumba ndogo ili uwe unapata sehemu ya kupumzikia. Umemchanganya zaidi. Kumbe unatakiwa umsikilize, na wakati ukifanya kazi zako. Akifili kusikilizwa hata kwa maneno ya kawaida ya kumfariji kwamba mke watu leo na nini, anajisikia unamsikiliza, anasubiri kwamba utakapokuja, kwa sababu unamsikiliza utafanya. Lakini pia wanaume wengine wana overreason, yeye anataka sasa kae nyumbani amsikilize, hapo tena unampoteza. Hawataki hivyo, wanataka uwe unajisimamia, akuone unamsikiliza, lakini na mambo na misimamo yako unayo ya kiume ile. Wanapenda sana sasa, wanaona kumbe wako secured, kwamba hata anapokuja milima na mabonde aone unasimama, yaani changamoto unasimama. Hapa anaanza kusema mume wangu bwana, hata kwenye changamoto unafanya anasimama, anaanza kukuamini na kukusubiri. Ni mara chache tumegundua sisi wanaume pia, kwa nini unaweza kuona mke wa tajiri anatoka na mtu ambaye hana uwezo kifedha? Ni kwa sababu hizo ambazo nimezitaja hapo awali. Anakuwa hafili kusikilizwa, anatokea mtu mwingine anaonekana anamsikiliza, hata kama ni kumfuatia chips na kurudi haraka, anakimbia, anaona huyo ananijali, anamzawadia mchezo. Ndivyo inavyokuwa kwa hawa watu, wanakuwa wanyonge wa watu wanaoonyesha udhaifu wa kuwajali. Kwa hiyo mjali mkeo, hilo ni kitu cha kwanza. Hata kama anafanya mambo ya kijinga, hebu rudi kwenye ujinga ule, uonekane umemjali, alafu unamwaga sasa, unaenda kwenye shughuli zako ambazo zitakuletea fedha. Hata utaenda kufanya akiwa na matumaini kwamba utarudi, utaendelea kumsikiliza. Sasa unapoacha kumsikiliza, unaenda na pengine na wewe unachanganya, unatafuta nyumba ndogo, anafeel ile sehemu ya pili insecure, anajisikia hayuko salama. Atakapojisikia hayuko salama, anaanza kutafuta usalama kwa wanaye, anaanza kuambia baba yenu hanijali na ninyi pia hawajali. Hata kama wanaona unawaletea chakula, lakini anawaambia hawajali. Kwa hiyo watoto wanaanza kuelewa vibaya wewe mzee kwamba huwajali. Kwa hiyo hata kama ni miradi yako wanakuwa hawaithamini sana, wanajua una watu wengine unawajali kuliko mama yao.
Na wanaamini wakishiriki kwenye miradi yako unawapelekea wanawake wengine, sio mama yao. Kwa hiyo ina maana wao wanakuwa na sense ya kula zaidi kwenye miradi yako badala ya kusimamia uzalishaji. Kwa hiyo ukimwacha hata dukani anakula, anaiba. Anajua huyu hata kama nikizalisha anapeleka kwa wanawake wengine tu, sio kwa mama. Ukimwacha kwenye mradi anakula, anaharibu, kwa sababu anajua wewe unakwenda kuharibu pia, na anaona hamna unachofanya, ameshaambiwa na mama, wewe unaharibu. Kumbe mama yao amesha feel insecurity, anatafuta security kwa wanaye. Wanakuwa timu moja, na makabila mengine yanakuua au wanakufukuza nyumbani wewe baba, unakuwa kama bulldozer. Watoto wanadanganywa, wanaonekana wewe hukuwasaidia, hata kama wakimaliza kusoma, kwa sababu ya insecurity hiyo alikuwa anaisikia, anahisi ameshapandiza, watoto wameshakuchukia. Watamchukua mama yao, watampeleka Ulaya, watampeleka Marekani, watakuacha ufie hapo kwenye hiyo. Kwa nini? Mama yao ameshawaambia baba yenu huyu sio mzuri, hawajali nyinyi. Kumbe yeye amesha sense ile hali ya kutokujaliwa, ndio anaieneza mpaka kwa wanaye, na wao wanafeel kana kwamba humtendei vizuri. Sasa na wewe ubabe wako unajua tu kutafuta tafuta tafuta, leta riziki, huna mchezo, hakuna story nini hivyo. Kwa hiyo ina maana wao wanakuona tu kama mtu ambaye kweli ni mkatili fulani, hauna upendo. Watoto nao wakipikiwa na mama yao chakula wakishiba, ni sawa na mbwa tu. Mbwa ukimpikia chakula hata mara mbili, hata kama ni mkali, hakuumi wewe, anaanza kuwauma watu wengine wale. Na watoto wa ndivyo walivyo, wakishapiga msosi na wanajua kwamba hawajaona unachofanya, wanakuwa kinyume na wewe. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya kuwafanya miradi mingi na collapse, kwa sababu familia inakuwa kinyume na yule anayetafuta. Lakini kinyume kwa sababu gani? Mambo mawili yametokea hapo mbele. Kwanza, mama amefeel kutokujaliwa. Kuna kazi haijafanyika ya baba pale, hujamjali, amefeel hivyo. Ametaka ku draw attention kwa kupiga kelele, wewe umekwenda mbali zaidi. Hutaki zile stress za kupiga kelele nyumbani. Unatafuta au unaweza kunywa tu urudi usiku wa manane. Kumbe yeye alikuwa anatafuta tu attention. Na ungekuwa umeshampa hiyo attention, hayo mambo yasingefika huko. Au unatafuta na nyumba nyingine, una create uadui mkubwa zaidi. Hata kama unaleta pesa, lakini watu familia una uadui nayo. Hawatajali miradi yako. Hata kama ukiondoka, unajua hii miradi ndio sababu. Na kuna wakati mwingine nafikia wanawake wanaomba Mungu ufilisike, kumbe wanataka wa draw attention, yani maana ufilisike wewe ili umsikilize. Wanajua kwamba hela ile inakufanya uende mbali kwa wanawake wengine, na kwamba nayo ili kulinda amani yake na moyo wake, basi ufilisike. Mungu anamwambia Mungu, naomba mume wangu afilisike ili angalau sasa amani ya nyumba, amani nyumbani itulie, iwepo. Anaona afadhali kutokuwa na mali kuliko kukosa attention. Unaona wanapofika wale wazee. Kwa hiyo ina maana hiyo ni moja wapo ya sababu. Lakini sababu ya pili ambayo inapelekea miradi inatelekezwa ni mafunzo kwa watoto. Ukisoma Wafalme wawili hao, Wafalme wa Pili 15 na Wafalme wa Pili 22, kuna wafalme wawili Yekonia na Yosia. Wale vijana walianza kutawala wakiwa wadogo sana, na mama zao wametajwa pale kwamba wamefanya kazi ya kuwalea, hata hawakutajwa tu bure, walifanya kazi ya kuwaelekeza, ndio maana wametajwa pale. Kwa hiyo ina maana mama akiamua kuelekeza, mkiwa na harmony nyumbani na mama akateki charge ya kumwelekeza mwanae, mwanae anakuwa tayari kuwa mzuri sana mapema. Yosia alianza kutawala akiwa na miaka 8. Hebu fikiria wewe mwanao wa miaka 8 anaweza akachukua majukumu makubwa? Si wa darasa la pili huyo au darasa la ngapi la kwanza kama amechelewa. Sana sana akijitahidi la tatu. Je, anaweza akawa mfalme wa nchi? Umefikia hapo kumwandaa mwanao? Hayo ndio mambo yanatakiwa ujiulize. Wafalme wale waliandaliwa. Hata Musa anasema katika Waebrania 11. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini? Alijua mama yake alichomwelekeza kwamba wewe sio Misri, wewe usiwe chao wa Misri, wewe ni Mwebrania, hata kama ni maskini, wewe ni Mwebrania, kubali kuwa maskini. Kwa hiyo usipomfundisha mwanao ataamua kufanya lolote, hata kukutoa kafara. Lakini ukimfundisha anakuwa mtu mzuri, anakubali hata umaskini in expense of mali, ni mradi kulinda heshima. Mara nyingi sasa hiyo mali tunayokuwa nayo kama ya wale watoto wetu kuwaelekeza kama hii mali ni ya kweli na ina matumizi 1 2 3, watafikiri matumizi ya mali hiyo ni kutumia tu. Na tunapokuwa tumekosea tunawapeleka shule bila kuwaelekeza kwamba mali huyu inatafutwa, unamlipia karo, unampa kuoja, unamwekea usgero, Unampa hiyo, yaani anakuwa mpaka anafikia utu uzima hajawahi kufanya kazi yoyote, alafu na ajira hamna. Anakutamani wewe baba ufe ili apate mtaji pale. Ana degree, hana skills za mikono za kufanya kazi yake. Degree yake au masters yake bila skills, anatamani wewe ufe ili ule mtaji, na hajajifunza kuendeleza. Hata kama ukifa hana hata namna ya kuenda, ataenda mara moja, hata kama kununua mzigo wa dukani, kwenda kutapeliwa tu, anarudi akiwa maskini. Kwa hiyo those are the things, hizo ni vitu vya msingi sana kwamba unapokuwa unaoa mnaoana, lazima mambo mawili yafanyike kwanza. Mwanamke mpe attention, lakini pia a sense security. Atakulindia watoto wako na miradi yako ataielekeza ifuatiliwe. Lakini cha pili, wafunzeni watoto wenu kwa ushirikiano na mama sasa, kwamba hii ni mali yetu na cha kufanya ni hiki. Mimi nakumbuka mama alikuwa wakati anafundisha kwa watoto alikuwa anasema, "Mwanangu, kazi haziui." Kwa hiyo unakuwa na moyo wa energy, hata kama umechoka unakumbuka maelezo ya mama, kazi haziui. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi ukisikiliza hiyo sauti ya mama yako kichwani, kazi haiui. Unakuwa umechoka, lakini sauti ya mama unaisikia, kazi haiui, kazi haiui. Kwa hiyo maana mama ana sehemu ya kumwandaa mtoto ili afanye kazi vizuri, lakini usimchanganye hapo mapema, mpa attention na feel security. Hiyo mali utakapoiacha italindwa na wala usiwe na shida. Kwa hiyo mara nyingi mali zetu Afrika zinakwisha kwa sababu hizo mbili, katika utafiti wangu niliofanya. Basi katika video zijazo usisahau kushare na kusubscribe pamoja na kulike ili uendelee kupata video nyingine zaidi.